Leo tumewakaribisha katika tukio hili muhimu sana, na kama unavyofahamu tuko katika wiki ya Simba, Simba Week, ambayo inakuwa ni mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo klabu inafanya katika angalau kwanza kuendelea kujitangaza, lakini pili kurudisha kwa jamii baadhi ya mambo muhimu ambayo tunadhani yanaleta changamoto kwa Watanzania. Sasa leo kuna jambo la furaha, tunaendeleza furaha ya Simba katika wiki hii muhimu sana kwetu, na kama unavyofahamu kampuni ya Mohammed Enterprises ni miongoni mwa makampuni ambayo kwa kweli yana msaada mkubwa sana kwa soka ya Simba, miongoni mwa wafadhili wetu na wadhamini wetu na kila kitu, Mohammed Enterprises. Kwa hiyo Simba na Mohammed Enterprises ni dam dam. Furaha yote ambayo wanao watu wa Simba tunafahamu ni kwa sababu ya mazuri ya Mohammed Enterprises. Sasa katika wiki hii ya Simba leo, watu wa Mohammed Enterprises wana jambo la kuambia washabiki wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia mtaweza kumsikia afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba naye akizungumza machache. Kwa hiyo kama alivyosema Timzo, leo hapa upande wa kulia mnamuona Fatema Dewji. Leo hayuko hapa kwa maana ya Simba Queens, yuko hapa kama mkurugenzi wa masoko wa Mohammed Enterprises, na kushoto kwake yuko Barbara Gonzalez ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja na kukaribisha Fatuma, karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Habari za leo mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla yetu ndogo. Uwepo wenu ni mafanikio yetu. Hafla hii inahusu mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuzindua kampeni yetu ya Mo29. Hii ni kampeni ya mwendelezo wa kauli mbiu yetu ya Mo tunagusa maisha yako, ambapo tumeamua kugawa zawadi kwa washindi 29. Kampeni hii itafanyika mtandaoni ambapo washindi 29 watapata fursa ya kujishindia zawadi tofauti ikiwemo jezi, sabuni za Mo29 pamoja na VIP tickets za mechi kubwa za Simba. Hivyo basi, kwa maelezo zaidi tunashauri kutembelea kurasa zetu za METL na za Simba. Nia hasa ni kujaribu kuleta furaha na hamasa kwa wapenda mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Kumbuka, lengo kuu la chapa ya Mo ni kuongeza thamani kwa maisha ya Mtanzania. Jambo la pili ni Simba Day. Kama ilivyo ada yetu, kila mwaka tunaadhimisha siku ya Simba. Safari hii itafanyika tarehe 19 Septemba katika uwanja wa Mkapa. Simba Day ni siku maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wa METL, katika siku hii tutakuwa vinywaji vya Mo, burudani na mchezo, michezo ya watoto, zawadi nyingi zitatolewa kwa mashabiki wa Simba. Tembelea mabanda na magari yetu nje ya uwanja ili upate furaha. Kwa kukamilisha siku hiyo, kutakuwa na burudani kabambe ndani ya uwanja. Yote hii ni mwendelezo ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha. Jambo la tatu ni kutambulisha Mo Rafiki. Leo METL tunawaletea mashabiki wote nchini mgeni mchangamfu, mcheshi na mpenda mpira anayejulikana kwa jina la Mo Rafiki. Huyu atakuwa ni alama na daraja la hamasa kati ya mabingwa ya mashabiki. Mo Rafiki itaenda pamoja na kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha inayolenga kuonyesha mchango unaotolewa na nembo yetu ya Mo kupitia bidhaa zake pendwa na mchezo wa kandanda inayoleta furaha kwa wananchi kwa ujumla. Baadaye leo tutazindua video ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha na nawasihi kutembelea kurasa za METL kuiona. Ili kuongeza ufahamu wa kampeni ya Ni Zaidi ya Furaha, tutakuwa na maonyesho kwa siku tatu ambapo tutazunguka mitaani kuelimisha na kuhamasisha. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Mo Rafiki kwa mara ya kwanza mbele yenu na mashabiki wote. Asanteni sana.
Jamani, mascot sio mnaita karagosi kwenye Kiswahili eh? Mascot. Mlikuwa zamani tunaona mascot wa Arsenal, mascot wa Manchester United, mascot wa Liverpool, wa nani? Leo tuna mascot wa Simba Sports Club. Itakuwa klabu ya kwanza nadhani Afrika Mashariki na wapi kuwa na mascot wa kwake. Mmependeza sana jamani, mmependeza, karibuni.
Waambie wapite nyuma huko, wasogee huku, wasogee huku.
Watu wanapata picha vizuri hapo.
Sawa. Au kae nyuma nyuma nyuma. Okay, sawa sawa. Sawa. Hapo eh. Ah, safi sana. Jamani, mmependeza sana. Mko karibuni. Haya. Safi eh? Okay, sawa. Basi, asanteni. Mmepata pesa za kutosha? Wapo, mtakuwa mnaona kwenye mechi za Simba mara kwa mara. Leo hii mara ya kwanza tumewatambulisha, lakini mtaendelea kuona kama vile ambavyo mnaonaga mascot wa timu zingine kubwa. Kwa hiyo jambo zuri, jambo kubwa kwa shabiki. Alivyosema Mohamed Enterprises, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba interaction kati ya washabiki na mdhamini wao na wana club inakuwa nzuri, na mascot ndio kazi yao kubwa katika. Lakini kwenda huko kwingine huko, naomba tu nafasi. Yes.
Nani anapenda kujua ni nani ndani ya mascot?
Aha. Jamani, kuna swali hilo.
Nani yuko ndani ya mascot?
Alafu anauliza Fatema Dewji hilo swali, pia ukipatia kuna nini hapo? Hebu patia kuna
Labda tutakuwa na zawadi.
Kuna zawadi jamani, nani huko?
Nani mzuri?
Hamna pale, muone wenyewe.
Umeona mkononi sio kabisa.
Basi tafadhali tuonyeshe.
Ah, kuna Morrison mmoja.
Haya. Haya, nawapa zawadi.
Ah, Morrison huyo hapa.
Ngoja.
Morrison huyo. Morrison na ajibu hapo.
Haya. Ofa. Ofa.
Ukimaliza
Yeah, watamaliza tu.
Sawa. Kwa hiyo haya, kila mmoja atasema baadaye atakayepatia kuna zawadi yake. Kwa hiyo mascot mkapumzike, alafu mnakuja kumpa mtu mzigo kwa baadaye. Haya. Sawa. Okay.
Huyu.
Haya jamani, tunaendelea na mkutano.
Ah, huyu Morrison.
Yes. Okay. Hey, mascot.
Hataki kutoka.
Yaani nusu niuze mechi hapa, nusu niseme.
Msikiaje Manara anasema
Manara atapona.
Tunataka mtu apatie mtu mmoja. Kwa hiyo tutamwacha mascot mmoja ili muangalie angalie. Ili muangalie angalie limpatie. Yaani angalau mpatie mmoja.
Wewe bipe bwana, huyo Morrison bwana.
Hapa safi. Hapo katikati, hapo katikati. Yes. Sawa, tunaendelea na mkutano. Naona waandishi wenyewe wameona furaha ya Simba. Waandishi wote mnatabasamu hapa. Sasa naomba tumie nafasi hii kumkaribisha mzungumzaji wa pili ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, Barbara Gonzalez. Yeye atazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na kuhusu tukio leo. Barbara, karibu kwenye mkutano.
Asante kaka Ezekiel kwa kuandaa kikao hii, kushauriana na mdhamini wetu. Kwanza tutoe shukrani kubwa, leo ni zaidi ya furaha kuwa na mascot wa Simba. Thank you for Simba Day. That's why Mo29. Kama walivyosema mwanzo, kampeni yao kama mdhamini ni kugusa maisha ya watu, na leo kwenye Simba Week ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Tyrannosaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr. Tuffy, Nottingham walikuwa na Robin Hood. Na ukiangalia lengo letu kama club na lengo lao kama wadhamini ni kugusa maisha ya watu, ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa anacheza Mara, utamwona Mo.
Simba inacheza Dodoma, mtamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani.
Shabiki ambaye labda wa Simba alikuwa wa kindakindaki nani?
But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto, watoto nchini.
Macho yale pale mzee. Macho nichekecha yale.
Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, atatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini nzima.
Shabiki ambaye ni wa kindakindaki wa Simba jamani, nani anamfahamu?
So leo napenda kuwashukuru Mo29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali.
Mimi nitashangaa ni shabiki kindakindaki.